Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita ambazo zilikuwa kabla yetu sisi. Lengo liko hapa la Allah lipi? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Sasa leo nakupa challenge. Tangu Ramadhani imeanza mpaka sasa, je, ule ucha Mungu unaotajwa na Allah upo kwenye maisha yako ya Ramadhani? Je, ni mangapi maovu uliokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani umeachana nayo? Je, ni mangapi mema alikuwa huyafanyi kabla ya Ramadhani, leo Ramadhani unayafanya na kuyaongeza? Angalia uchamungu wako, kisha utapata jawabu la Ramadhani yako. Kwa nini nasema hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, alikuwa anapanda kwenye mimbari yake, akasikika akisema mara tatu, amin, amin, amin. Maana yake ngazi ya kwanza amesema amin, ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Kisha alipotoka pale akaulizwa na masahaba ridwanullahi alayhim, mbona ngazi ya kwanza umesema amin, ya pili amin, ya tatu amin? Mtume akatoa tafsiri za amini tatu. Amini ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, ni kinaya, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Kila man ya Rasulallah, akaulizwa nani ewe mtume wa Allah? Akasema man adraka walidaihi inda alkibari, ni yule ambaye atawapata wazazi wake wawili kwenye hali ya uzee, kwenye hali ya utu uzima. Thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha isiwe sababu ya wazazi wawili wale kumwingiza yeye peponi. Leo ni vijana wangapi tunatesa wazazi wetu? Leo ni vijana wangapi tunawatukana wazazi wetu? Leo ni vijana wangapi ambao tupo na maisha mazuri, lakini wazazi wetu wanateseka, hawajui wazazi wanakula nini, hawajui wazazi wanalala wapi, hawajui wazazi wana matatizo gani. Kisha kijana huyo kila akikaa anaomba pepo amama Allah. Lakini Mtume anasema mtu huyo ambaye kabahatika kuwapata wazazi wawili katika hali ya uzee, kisha isiwe chanzo cha kuingia yeye peponi, huyo mtu ameangamia. La pili, Mtume akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, ameangamia, ameangamia. Kila man ya Rasulullah, akaulizwa nani ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema alladhi dhukirtu indahu, ni yule ambaye nitatajwa kwake yeye, thumma lam yusalli alayya, kisha sijaribu kuniswalia mtume wake. Jiulize, nimemtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam mara ngapi na hujamswalia? Kumbe yule ambaye atamsikia Mtume anatajwa alafu hamswalii yuko ndani ya maangamivu. Na ukumbuke dua hiyo anaomba Jibrilu alayhi salam, na mwenye kuitikia amin, man huwa? Huwa Rasulullah alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akisema amin, dua imepita, na mwenye kuiomba dua ni malaikatu rahman la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika ambao hawamuasi Allah na wanafanya walichoamrishwa na Allah. Leo anaomba dua, anaitikia dua ni Mtume Muhammad. Wategemea nini kwenye dua hiyo? Ama jambo la tatu ndiyo hili ambalo nalikusudia hapa. Mtume akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu.
Ameangamia, ameangamia, ameangamia. Qila man ya Rasulullah, akaulizwa ni nani ewe mtume wa Allah? Qala, akasema man adraka Ramadhan, ni yule ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, thumma lam yughfar lah, kisha Ramadhani inatoka hakusamehewa dhambi zake. Umeshinda na saumu, kiu, njaa, alafu Ramadhani inamalizika, unaandikwa kwamba wewe minal khasirin, ni wale waliopata hasara. Ndugu yangu, mimi na wewe tunatakiwa tujitathmini, tujichunguze na kujiangalia. Je, Ramadhani imekuwa chanzo cha sisi kuwa wacha Mungu au imekuwa chanzo cha sisi kuwa wachawi Mungu?